Kila kukicha michezo inazidi kukua, lakini pia inakingiwa mgongo na hawa hawa viongozi wetu, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa namzungumzia Samia Suluhu Hassan, huku Waziri wa Sanaa na Michezo namzungumzia Mohamed Mchengerwa. Amefanya makubwa kweli kweli kumpata mtu ambaye anakisha anaweza akaikidhi, lakini pia akaikava nafasi ya ukaimu ukurugenzi. Sasa kabla sijakujuza ile swala, kumbuka msemaji wa klabu nzima Yanga amejaribu kuzungumza yake kwa upande wake kuhusu swala zima la mtu aliyoteuliwa katika hicho cheo. Sasa kabla sijakujuza, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao Richard Sanga aka Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo limehappen this time around kuhusu masuala mazima ya uteuzi ambao umefanya huyu waziri wanamuita Mohamed Mchengerwa. Sasa tuende kazi. Kisha kama umesubscribe, umelike, umeshare, umecomment, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Sasa kuna uteuzi ambao umefanyika, ni uteuzi wa ukurugenzi wa maendeleo ya michezo. Ningependa kusoma barua hapa moja kwa moja kutoka katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Inasema, nisikize kwa makini, ambapo imetolewa tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2022 ndani ya Dodoma katika nchi hii ya Tanzania. Inasema katika kuimarisha utendaji kwenye sekta ya maendeleo ya michezo nchini na kufuatia maelekezo ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ya kufanya maboresho ili kuongeza tija, wizara inamtambulisha Bwana Ally Mayay Tembele kuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini wakati taratibu nyingine zikiendelea. Bwana Mayai ambaye ni afisa mwandamizi katika mamlaka ya viwanja vya ndege nchini amehamishiwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kuruhusiwa kukahimu majukumu haya kwa mujibu wa kibali cha Ofisi ya Rais Utumishi kupitia barua yenye kumbukumbu namba CCD 273 mkwaju 311 mkwaju 01 mkwaju W mkwaju 45 cha tarehe 15 Septemba mwaka 2022. Uteuzi huo wa Bwana Mayai ambaye anachukua nafasi ya Bwana Yusufu Omari Singo alipangiwa majukumu mengine unaanza leo Septemba 20, 2022. Wadau wa michezo wanaombwa kumpa ushirikiano katika utekelezaji wa majukumu yake. Imetolewa na John Mapepe. Na leo ni tarehe 22 Septemba 2022. Ameshaanza kazi rasmi. Lakini pia uteuzi huu umefurahishwa na wadau wa michezo akiwemo msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi kupiga mwingi katika masuala mazima ya michezo, na nimepokea comment nyingi sana wakiwa wanapenda sana kumsifia the way anachokifanya. Ningesoma comment hapa ya shabiki ambapo amejaribu kumsifia kwa ukubwa sana huyu msemaji wa klabu nzima Yanga, wanamuita Haji Sunday Manara. Amezidi sana kujizorea umaarufu kiukweli, siwezi kuongopa, umaarufu wake umekuwa mkubwa sana, kila mtu amejaribu kumkingia mgongo the way anachokifanya. Kama shabiki wamesema ni kweli, Manara anakuza mchango mkubwa sana katika soka la hapa Tanzania na kulipeleka nje. Sasa mbali na propaganda za hapa na pale, basi nakupa alichokiandika msemaji wa klabu hii hapa ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo video hii ilipostiwa na kituo cha Mpenja TV, ambapo ilikuwa katika issue ya kuwaaga wale Serengeti Girls kuelekea katika masuala mazima ya kimichezo. Sasa hapa namzungumzia mkurugenzi wa maendeleo ya michezo katika swala zima la michezo, namzungumzia Ally Mayay. Sasa ameshakwisha kukalia kiti ambacho anakalia Yusufu Singo. Sasa maswala yamezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii. Akaposti ka video lakini pia akasindikiza na maneno haya. Nisikiza kwa makini, hakikisha kwamba umewashtua watu wote wanisikiza kwa makini. Akasema sio dhambi hata kidogo kumhamisha mtumishi au kumchukua mtu ambaye hayupo katika utumishi wa umma ambaye tunaamini anaweza kutusaidia katika eneo fulani ili aje kulisaidia taifa hili. Inawezekana mtumishi akawa eneo fulani, lakini tukaamini huyu akiletwa eneo lingine anaweza kuja kutufaa zaidi, basi Tutumie hiki kilichofanywa na waziri wetu wa michezo kumhamisha Ally Mayay kutoka sekta nyingine kuja huku kwetu ili atuongezee jambo lililojua vilivyo sports. Akasema nafahamu Ally licha ya uzoefu wake kwenye utumishi wa umma kwa zaidi ya miaka 15, lakini huyu ni mtu sahihi ambaye bila shaka yoyote tukimpa ushirikiano anaweza kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Anazo quality zote za kuongoza idara ya michezo nchini. Ana maono makubwa, lakini ameishi football na sports kwa ujumla katika sehemu kubwa ya maisha yake. Mheshimiwa Waziri ametutendea haki wanamichezo wa nchi hii. Umetuletea mtu mwelevu na anayejua tunataka nini kwenye michezo ndani ya nchi hii. Akaendelea kusema, akasema tukimpa full support ya wadau, kisha serikali endelee kujenga hii imani iliyoonyesha kwake. Akasema na kuhakikishia kuna hatua kubwa tutapiga. Kwangu hii ndio appointment iliyo nisuuza zaidi kwenye michezo kushinda zote kwa miaka 10 nyuma. Ni mtawala mwanamichezo mwenye haiba, mwelevu, msikivu, mjuzi, kisha ni mtu wa kisasa kwa watu wa football. Tunaweza kusema tumelamba turufu. Binafsi namjua Mnyamwezi huyu vizuri, lakini kama rafiki, lakini kama legendary wa football atairahisishia sana wizara kufika malengo yake, na naamini matunda ya uteuzi hii tutaanza kuyaona soon. Kila la heri kwa Captain Ally Mayay, tembele. Tunaamini swipe wa taifa. Akatuma emoji kama ya kushukuru, akasema, akamtaga Ally Mayay, akamtaga Mohamed Mchengerwa, akamtaga Dr. Abbas, akamtaga Wizara ya Sanaa TZ. Sasa hii swala amelishughulikia Mpecha TV. Huko chini akatagi Bugatti. Sasa yeye ndio jina lake alisia bwana Bugatti. Sasa katika swala hili aliloongea limezua gumzo na maswali mengi kumsifia Ally Mayay Tembele. Sasa je, wewe kama mdau wa soka, mimi naona niishie hapo. Una mtazamo gani? Naomba niachie katika upande wa comment kuhusu swala zima la Ally Mayay. Uteuzi wake ni sahihi au sio sahihi? Au swala aliloandika Hajimanara ni sahihi au sio sahihi? Utakuwa umetisha zaidi ukiniachia comment yako chini, na mimi nitakuja kuijibu na kuja kubishana kwa hoja, na tutazidi kuisambaza soka letu la Tanzania kwenda mpaka nje. Mimi ni Screen Protector, niite Mtumbadi. Hii ni Rich Sports, subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku. Kila kukicha.